Constable.
Tunaongea ukweli kuliokoa taifa. Uwezekani nchi inaiba matrilioni alafu adhabu yake tunaambiwa kwamba azomewe, azomewe. Leo nilikuwa nasoma habari nyingine yale nao waambiaga ambiaga hayo mabilioni 748 shirika la ndege, trilioni 1.48 bwawa la Nyerere sijui. Nimeona tena na ingine nilikuwa sijaifuatilia ya TC nini ile TTCL. Ngoja nimeisoma hii nimeipata kwa nani? Ngoja niwasomee. Na kuna vitu vingine wanakera hawa watu. Hii nimeisoma kwa nani? Inasikitisha sana. Nimeisoma kwa Heche. Sikilizeni inaposema John Heche huyo. Nasikika? Kama nasikika, hebu mmoja afungue maiki juu, sije kawa naongea peke yangu. Wanatuuzia Voda, wanatuuzia Tigo, wanatuuzia Airtel, wanatuuzia Halotel na wengine wote kuhusu internet. Voda, Tigo, Airtel na Halotel wanawauzia wananchi mawasiliano ambazo ni internet na wanatengeneza faida ya kutisha. Mnaiona wananchi wote hapa mnatumia hiyo mitandao, nyewe wa Tanzania. Nisikilizeni kwa makini, sio mimi na nukuu, msije mkaja kuniua na nukuu. TTCL wenye mkongo huo wana wafanyakazi wa umma, wana magari ya umma na wana ruzuku za umma kadhalika. TTCL hao hao wanaotuuzia hiyo mitandao yote na maintaneti na manini yote, tunakesha kwenye mamitandao, wamepata hasara zaidi ya bilioni ngapi? 700, na wananchi wapo kimya. Hayo ma internet wanaowauzieni manini manini makorokoro hayo, hela zinaenda wapi? Hela zinakwenda wapi? Hizo za internet za nini zinakwenda wapi? Zinakwenda wapi wananchi? Na wauliza na nyewe UVCCM, andikeni hapo. Yamekaa tu na matongotongo yao. Mashenzi nyie ndio mnachangia sana taifa linaporomoka. Andikeni, mkinikutaga huko kwenye malive ya kupatanisha wachumba mnapanda juu kunishambulia. Andikeni hapo, mpo. Majinga matondogoso hayo ma UVCCM, na ndio yanachangia ili taifa kuangamia. Unalikuta lili mtu limeandika eti anayemsema Mama Samia sijui nini nini, upumbavu mtupu. Ulishawahi kuona wapi hukumu mtu kaiba trilioni anaambiwa azomewe? Wakati China imewafunga imewanyonga watu 11 kwa kuiba hata hela hazifiki hata milioni 300 wamenyongwa. Leo wakwetu wanaiba trilioni na matrilioni na mabilioni na mabilioni, eti hukumu yake tulizomee, eti tuwaweke mbele pale tuanze kufanya oh, hayo yamesemwa na Guterres. Upumbavu hali ya juu, ni ujinga wa hali ya juu. Alafu huyo kiongozi mnyang'anyi, muuaji, amewaua vijana, bado anakiri kwa kinywa chake na mwakani tunaiba tena. Kiongozi wa nchi anakiri kwa kinywa chake, mwakani tunaiba tena, hamtufanyi lolote. Na nukuu, sio mimi, yeye mwenyewe kasema. Nadhani Kiswahili kilitokea Zanzibar kwa mkisoma Biblia pale wage imeandikwa Kiswahili fasaha kutoka Unguja na Ngazija. Sasa sikilizeni, yes, na yeye ni mmojawapo wa Wazanzibari. Sikilizeni Kiswahili fasaha kinasema hivi, kinasema hivi: mkaguzi wa serikali, hawa wa safari hii, hawa walioiba safari hii tuwaseme ili waone aibu. Mkaguzi, wale wa mwakani, wale wa mwakani tuwakamate, wale wa mwakani tuwakamate. Pigia mstari, wale wa mwakani tuwakamate, wale wa mwakani watakaoiba, kwa Kiswahili fasaha, wale wa mwakani watakaoiba tuwakamate. Rais wa nchi ameshajua na mwakani tunaiba. Rais wa nchi keshajua na mwakani tunaiba tena. Sijui mnanielewa sasa, Kiswahili kinaanza kueleweka hapo hapo, mnaanza kukielewa Kiswahili. Rais anajua kabisa na mwakani tunaiba, ila mwakani tukamateni, mtufunge. Hawa safari hii tuwazomee, waone aibu. Ndivyo tafsiri yake.
Hiyo ndio tafsiri yake. Kama unabisha basi wewe hujasoma Kiswahili, haujasoma Kiswahili. Kama umesoma Kiswahili, hata kama mimi ni Msukuma, lakini ninakielewa Kiswahili vizuri. Hapo Kiswahili maana yake hivyo, wa mwakani wakamatwe. Wa mwakani kina nani na wanafanya nini? Ni kina nani? Topic ilikuwa inazungumzia walioiba. Kwa hiyo wa mwakani watakaoiba, maana yake ndio hivyo. Au nakosea? Andikeni comment, msiogope. Kama nakosea msahihishe. Hapa mimi nasema ukweli. Hakuna kiongozi anayetabiri kwamba na mwakani tunaiba tena, alafu bado tunamwacha madarakani na bado anatuchagulia mwizi, eh? Angela Kizinga ameiba bilioni 16 mwaka jana. Angela Kizinga ameiba sijui bilioni 60 kipindi cha Magufuli. Magufuli akasema huyu mtu akamatwe, ameachwa. Ameiba bilioni 16, tumeziona risiti kwa Mange Kimambi, ameachwa. Leo anapewa uwaziri. Dharau ya namna gani kwa wananchi wako? Wananchi tuamkeni, wananchi tuamkeni, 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 tusiwe mazumbukuku. Tuamkeni, kwa sababu sisi tunaoongea saa yoyote tutakufa, saa yoyote tutakufa. Tumeshatumia, mimi nimetumiwa juzi message ya kuuliwa, kwa hiyo najua kabisa nitakufa. Kwa hiyo tuamkeni, tutetee taifa letu, tuamkeni. Haiwezekani nchi inaliwa. Leo watu wanafukiwa kwenye kifusi, watu 400 wanapelekwa askari kwa ajili ya kuwazibia watu wapate misaada. Watu wasifukuliwe maiti zao kwa ajili watakosa misaada, kwa sababu wametoka kuua 10,000 wanaua 400. Watu wataona kwamba ni serikali ambayo iko careless, wanaificha serikali, serikali iko careless. Alafu lingine mlifuatilii sana, lingine mlifuatilii sana. Achaneni na hawa wachungaji na hawa mashehe hawa, kila kitu ni mpango wa Mungu. Samia ni mpango wa Mungu, wananchi wakifa ni mpango wa Mungu. Hawa watu wasemeni, wasemeni, msiwaogope. Hakuna mtu wa Mungu pale. Watanzania simameni na watu wa Mungu wanaosimama na nyie. Wakatoliki wanasimama na wananchi, wakina Shehe Ponda wanasimama na wananchi. Hakuna dini tena ingine zaidi ya hao watu wawili. Wakina Shehe Ponda na dini yao sijui ya nini sijui Ansari Sunna wamesimama na wananchi. Wakatoliki wamesimama na wananchi. Hawa Suni wa hawa huyu Shehe anayejikirimu sio watu. Hawa wakina nani Mwamposa sio watu. Wote ni washenzi tu kama washenzi wengine. Tusimameni na watu wanaotusapoti sisi, alafu ondoeni udini kwenye masuala haya. Swala kama rais ni Muislamu lakini anaua, ahukumiwe. Msiangalie dini. Mkiangalia dini wa Tanzania mtakwisha. Tulikuwa hatuna dini hapo awali. Tusimamieni kwenye Utanzania wetu na ngozi yetu hii nyeusi, tuisamini. Tusiangalia ya mambo ya madini. Madini yapo wakati wake, na dini ya kweli ni kuwahudumia wagonjwa, kuwapelekea yatima, kuwapelekea wajane. Hiyo ndio dini ya kweli. Madini ya kukaa madhabahuni ni majizi, majinga, majizi ya sadaka, majizi ya sadaka. Siwafichi, mimi ninagima kuwapelekea wajane. Hiyo ndio dini ya kweli. Madini ya kukaa madhabahuni ni majizi, majinga, majizi ya sadaka, majizi ya sadaka. Siwafichi, mimi nina grupu, pamoja na kuwa napigwa vita, nina grupu la uwaga na hudumia watoto yatima. Napigwa vita, lakini mimi najua nini ninachotoa, na ndio maana hata baraka zinakuja, tunashambuliwa, lakini nakuwa ninasimama. Nina grupu nimeshatoa kwa watoto yatima, na wachangisha watu of course, lakini nimeshatoa kwa watu. Tunakuelekea sasa hizi tunafika milioni 14 zinakwenda kufika kwa watoto yatima kwa kipindi cha miaka 4. Tumeshazunguka zaidi ya mikoa karibu ya 17, lakini leo humu kwenye live zote hivi, hata live za warokore sijawahi kuona warokore fulani wamepeleka msaada fulani. Ni kuiba tu, njoo ukanyage mafuta utaokoka, njoo ufanye hivi, zogo tu, zogo tu. Sisi tunapelekaga kila mwezi. Hapa katikati niliacha kwa ajili ya masiasa siasa, lakini nimeanza tena.
Tumeenda Mbeya, nadhani kesho kuna daraja lilikuwa limebomoka Mbeya huko, tulikuwa tumempelekea hela karibu mwezi mzima umepita, nadhani kesho anaenda kupeleka kwenye kituo cha watoto wa Kiislamu. Hizo ndio dini, hiyo ndio ibada, sio hivi mnavyodanganywa kwenda kukaa tu kwenye manini. Ndio maana hata Europe wameacha kuingia kanisani, wanatoa sadaka tu. Kwa nini? Wameshikilia sana kwenye sadaka. Ndio maana mnaona mkija nyie mnapewa mamitumba, mnapewa hivi, hayo mahela mabilioni yanayoletwa, mnapewa mahela ya bure. Masenge anatuma bilioni 32. Oh, Masenge anatuma bilioni 42. Scandinavia imezuia juzi bilioni 32 for free, hela za msaada. Unadhani hizo wanafanyaje? Unadhani hizo zinatoka wapi? Wanabanwa wananchi. Wananchi ndio wanatoa. Wanaambiwa kabisa, angalia Afrika walivyo wanaishi vibaya, wanakatwa kwenye mishahara yao. Lakini nyinyi mmekaaga kusakama Wasenge, wakati Wasenge wamejaa pale Tabata Sheri kuliko hata Ulaya. Kuliko Ulaya. Mimi nakwambia kuliko hata hapa Europe sisi tunakwenda kwenye maklabu. Unaweza ukawahesabu Wasenge kwenye maklabu ukilinganisha na wa nyumbani ni wengi. Kwa sababu hawana population wenzetu. Hawana population kama ya nyumbani. Sisi tuko milioni 70. Sisi tunakuta kama hii nchi nao kaa wako milioni 11. Wasenge ni wangapi? Wasenge ni wangapi? Ukifikiria tu wewe mwenyewe akilini tu. Wote wananchi wako milioni 11 tu. Wanapishana na Dar es Salaam kama watu milioni 4. Dar es Salaam na watu milioni 7. Wanapishana watu milioni 4 tu na Dar es Salaam. Mnaenda pale Dar es Salaam kaangalia Wasenge waliopo pale Dar es Salaam, uje ulinganishe na hii nchi. Unaweza kukuta Dar es Salaam wanaongoza. Lakini mnakaa hapana. Sisi tusimamieni nchi yetu, tutoeni hawa watu wa haramu, tuwafukuze. Tuwafukuze hawa watu wa haramu, tuachane na haya madini, tuachane na kila kitu, tuwatoe. Wanatuonea. Wanaiba mabilioni na matrilioni, alafu wanapeana adhabu za kuzomeana. Alafu sisi tuliochoma visima vya mafuta havifiki 20 tumehukumiwa kunyongwa, tumehukumiwa vifo, tunasagwa kwenye masimenti. Adhabu gani wametupa kali namna hiyo? Hata huyo Jaji Chande siku akija na hiyo ripoti yake tuikatae, na yeye akitoka madarakani anyongwe. Anyongwe kama atasapoti upumbavu. Hakuna sheria ya Mtanzania ya kuhukumiwa kunyongwa, kupigwa bila sababu, bila kupelekwa mahakamani, unampiga risasi. Na wapigaji tunawaona kwenye video, hawakamatwi, afu wengine wanapewa vyeo. Angela Kizinga ndio alishiriki kuleta silaha. Angela Kizinga ndio alileta yale mabunduki yaliyoua vijana wetu. Leo anapewa uwaziri. Na sisi Watanzania tupo, tumekaa, tunaangalia tu. Sisi tufanyeni taharuki, kwa sababu wameshatuambia wanatuua. Wameshasema wanatuua, na ni kauli ya rais siku ya Idi. Siku ya Idi amesema kila kifo kina sababu, kila kifo, na nukuu maneno yake, kila kifo kina sababu, watu wa kwenye mtandao nitawakamata tu. Nini maana yake? Kwa nini alitanguliza neno kifo? Ina maana atatuua. Kwa Kiswahili cha kawaida ina maana atatuua. Sasa tunasubiri nini? Tunasubiri nini? Tujitokezeni sasa hivi, umefika wakati sasa hivi wa kufanya taharuki. Kila anayejiona yuko kwenye position tufanye. Kwa siku tukichoma visima vya mafuta 10, 20, Mbeya vimewaka 7, huku vimewaka 8, Mwanza vimewaka nini. Tukiona wanazidi sana na kiburi kinakuwa kikubwa, tuwasheni hata madepo ya mafuta. Tuyapige moto. Tuteketee, tutafanya nini? Watu wanakula wale wale, hawataki kusikiliza wananchi. Akijitokeza hata mbunge mmoja akawa mkweli, wanamkamata, wanamfukuza. Tutafika stage tutachoma madepo. Madepo si yapo. Mtaweka ulinzi wa masaa 24. Watu watakuja wachome depo. Na ukichoma depo umeiua kabisa miundombinu nchi nzima. Tutafikia stage tutachoma madepo. Tulitishia sisi Mwanza mwaka 2010 kuchoma depo. Mbona walitusikiliza? Mwaka 2010 wakati tunasema Wenje atangazwe ubunge walivyogoma, tuliandamana kwenda kuchoma depo. Mbona mkuu wa polisi alinyanyuka pale pale akamtangaza Wenje baada ya kusema tunaenda kuchoma depo? Depo unajua lile yale matenki ya mafuta yale. Tukilipiga nali lile linawaka hata miezi 4 kudadadeki. Hapo kuna serikali tena?
Kwa sababu kiburi kinakuwa kikubwa. Akijitokeza kijana akaja kupiga hayo madepo, watu watateketea, yani ni nchi itakuwa na taharuki, watakiri na watakubali na tutaanza moja. Hakuna kijinsi saizi. Wanatuumiza sana, watusikilize basi hata kidogo. Fukuza huyo Angela Kizinga, mnawaona kabisa wananchi wamemsakama huyu zaidi ya miaka 2, unampa uwaziri. Dharau ya namna gani? Dharau ya namna gani? Mpaka wabunge nimemuona Shigongo anakiri, anasema kwa nini tuwazomee, tuwafunge? Ataitwa kwenye kikao cha maadili, ataitwa. Tusikubali wananchi. Mimi nimaliza, tusikubali. Ila ninachowaombeni kwenye hizi TikTok, acheni kabisa kuwaambia watu tuache nondo, mtafanya makosa ya jinai kabisa. Nondo kwanza zimechangia sasa hivi kwa sababu gani? Niwaambie kwa nini hatublokiwi. Mnajua sababu gani? Kwa nini sasa hivi hatublokiwi? Hatublokiwi kwa sababu mmetengeneza klipu nyingi sana sasa hivi. Mmetengeneza klipu nyingi sana. Yaani hivi vipande mlivyovirekodi wakina Mkombozi hawa, sijui Mchoko Machozi, wamerekodi klipu nyingi sana ambazo sasa hivi zimekuwa viral. Zimekuwa viral, zimekwenda wakina Mtwa. Sasa zimejikuta zile klipu zinawashinda namna ya kuzifuta. Lile fungu la Makonda anashindwa namna atazifuta vipi hizi clip. Sasa anajiuliza, nikidhibiti live huku clip nitajigawa vipi na fungu la hela linakwenda kuisha? Wameshindwa, wamechanganyikiwa. Wameshindwa wajigawe vipi? Ndio maana wanashindwa saizi kuwapiga huku. Wameamua tu wadili na wale wakubwa wakubwa. Nyewe wa huku chini sasa hivi ni ngumu, hasa kwa sababu ya hizi post, hizi viclip. Unaona kama hivi tunavyoongea, mkisha rekodi clip 4 5, zile clip zina nguvu kuliko live. Mnajua hiyo? Zile clip zina nguvu kuliko live, sababu clip inakaa forever. Live inaisha tu chip muda ule ule. Lakini zile clip zinakaa, zinakwenda viral, zinakwenda viral. Na ndio maana nikatoa wazo hapa, mkiona zingine nondo nzuri zilipieni 50,000, 60 au laki, inakwenda inatazamwa na watu wengi huko, wanakuwa wanafika, zinafika mpaka Sumbawanga huko. Kwa hiyo sasa hivi hizi clip zimewaelemea. Unajua walikuwa wanalipa hela, sio kwamba eti hivi wakishusha live eti ni bure. Wale wa China wanataka pesa. Mnakumbuka kipindi cha Abili? Abili akishushwa kipindi kile walikuwa wanatoa dola 100,000 si 200,000 kumshusha Abili kipindi kile. Sasa wewe kumshusha tu pa milioni 600. Akija tena kesho pa milioni 600. Hizo hela serikali wanachezea tu. Wanachezea tu. Sasa hivi hizi ndio wamekuja kugawagawa, wakaanzisha lile grupu kata maandamano papa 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 papa, wakanyang'anyana, wakaibiana mahela, nini. Wako wapi? Wako wapi? Lakini sisi wapiga nondo tuko vile vile. Tuko vile vile. Wanatuvizia kutuua hivyo na hivyo, wengine wanawakamata, lakini tuko pale pale. Nondo ziko pale pale. Kwa hiyo sasa hivi pigeni nondo hasa, alafu wa kwenye vitengo tujigaweni. Tujigaweni. Mnyewe mnaojua kuandika mabarua ya kutaharuki, andikeni. Andikeni, mnachapisha basi zinakwenda. Kwa
Nataka mfahamu kwamba kesho host, nilikuwa nataka uwatangazie pia watu kuhusiana na issue ya kesho. Tutakuwa Discord live na watakuwepo watu mashuhuri. Nimeona mmoja wapo atakaye kuwepo atakuwa ni Mzee Malisa, mchungaji. Nilikuwa natamani sana host utangaze hili alafu ndo niendelee.
Nimekupa nafasi kaka, kama unatangaza tangaza.
Host?
Nimekupa nafasi, wewe ndo una hilo tangazo la Discord, mimi silijui.
Okay. Okay, sawa. Kesho tukutane Discord, nafikiri saa 2 usiku tukutane Discord mapema. Watakuwepo viongozi wengi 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 na wasemaji wengi sana. Tukutane pale na tutapata madini mengi. Kama nilivyosema hapo awali, hapo mchana nimesema kwamba naomba tukutane kwa ajili ya kupanga mikakati jinsi gani tutatoka hapa na kupiga hatua mbele. Kwa hiyo nakuomba tafadhali Gen Z ulioko hapa kesho usikose. Kama huna Discord, naomba udownload application ya Discord, alafu uwe na application gani nyingine kwa ajili ya kukutanisha na watu wengine. Ile ya nimesahau hiyo application jamani.
Lakini hakikisha una Discord, alafu baada ya hapo utajiunga, utapewa maelekezo na viongozi, mmoja wapo ni Maboi, atakuelekeza jinsi gani utajiunga kule. Kwa hiyo tafadhali sana naomba kesho usikose. Kama huna hiyo application, mfuate Maboi, atakuelekeza jinsi gani ujiunge na utaingia kwenye kikao moja kwa moja hapo kesho. Tafadhali nakuomba Gen Z ulioko hapa usikose ifikapo hapo kesho. Okay. Baada ya kusema haya naomba niseme ya kwangu, alafu nitashuka, alafu nitawachia wengine waweze kuendelea. Ya kwangu ni haya. Kama nilivyosema hapo mchana, kikweli hakuna mahali popote ambapo utaenda na utapata haki yako, hata kama wewe yani hauna hatia. Hauna hatia yoyote, unatafuta haki, hauna chochote, hautapata haki hata uende kwenye mahakama ngapi. Ndio kinachoendelea sasa hivi kwenye upande wa Chadema, wanapelekwa huku na kule, mwenyekiti Tundu Lissu ameshashinda kesi of course, mpaka sasa hivi yuko vizuri, lakini kinachopindishwa wanamweka pale kusudi asiwe huru kwenda nje, kwa sababu akienda kule mambo yatavurugika, mambo yao yataharibika. Ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo wewe mwenye unayetaka haki na ni mwenye haki, hautoipata haki yako. Cha msingi nachokuomba, tutakapokutana kesho tunie kitu hiki kimoja, tutakachokubaliana hicho ndicho tutakachotoka nacho hapa na tutaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo naomba tuwe kitu kimoja. Tunapotoka hapa kwenye kikao cha kesho, tutakapokutana tutajadili moja mbili tatu, tutakachojadili naomba tukifanyie kazi. Tusiondoke hivi hivi alafu tukafika tukakaa tu tunaisha kupiga nondo, alafu mwisho wa siku tunafikia hatuchukui hatua zozote. Nataka tuchukue hatua. Kile ambacho tunachojadili tunajadili kwa pamoja. Tusikae hivi hivi. Nataka tuchukue hatua, kwa sababu tusipochukua hatua hatutaona mwelekeo wowote na hatutopata matokeo. Tunataka tupate matokeo kuanzia kesho tutakapokaa tukajadili tukapanga. Hata kama kuna uwezekano nafasi yote ya kufanya kuanzia leo, fanya. Yaani tusikae kizembe. Kama kuna upenyo tu, kuna namna unaweza ukafanya, hebu fanya. Usikae kizembe. Tunataka tuone matokeo. Kwa niwasisitize sana Gen Z wenzangu, tutakapokutana kwenye vikao vyetu, tutakapo tunakaa kama tunapiga nondo, tuchukue vitu vya kutusaidia kwa ajili ya kutendea kazi na tupate matokeo. Tusikae tu hivi hivi tu tumekaa kama vile viazi. Tukae tupate ujuzi tunapokutana hapa, alafu tuingie kazini, tupige kazi, alafu tutaona tu matokeo yake. Tusikae tu kizembe. Nataka tuone hatua, tupige hatua, tupige hatua mbele. Tusikae tu hapa hivi, hapana. Mwenzi ulioko hapa, na hata wewe ambaye una rafiki yako ambaye hayuko hapa, mwambie tutakapokutana tunajadili vitu vya msingi sana vya kutusaidia. Na tunapokuwa tunakutana na wazee kama hawa ambao wanaelewa nchi vizuri, yani wanaelewa mipaka yote, huwezi kuwadanganya chochote. Tunataka tupate madini kutoka kwao na yatusaidie tuingie kazini, tuende kazi, alafu tupate matokeo. Tusikae tu hivi hivi tu eti tunamsubiri sijui mpaka sasa hivi. Hakuna issue utakayoipata. Hakuna utakachokipata usipochukua hatua, hautopata matokeo. Sasa hivi Tundu Lissu tumtegemee mtu of course, lakini tunatamani tupate vitu vya kutusaidia kwa ajili ya kupambana. Tusimtegemee mtu, kwa sababu tuko tunamtegemea Tundu Lissu kama hivi ndio hivyo. Hakuna mtu yeyote anaweza akasema bwana kuna hiki, kwa sababu sisi wote tulioko hapa tunatamani sheria ifanye kazi, lakini haifanye kazi. Hakuna utawala wa sheria kwenye hii nchi. Hakuna chochote ambacho hata kama ni haki yako hautoipata mpaka uchukue hatua, upambane, useme hii hali inatosha sasa. Naamua kuchukua hatua na nitapata matokeo. Ndio tunachokitaka. Hatuwezi kukaa hivi hivi tu, hapana. Kwa natamani tupate matokeo. Natamani sasa hivi sitamani sana watu wabezi kwenda kwenye ofisi za serikali kudai haki. Rafiki zanguni, tutapoteza muda. Tutakaa hapa, tutapiga nondo, unaenda si kutafuta haki. Unaenda kutafutia haki wapi? Au utapata haki ndugu yangu? Hebu chukua hatua zingine. Mimi kuna wakati fulani hivi natamani kwenda kutoa madukuduku yangu, lakini nani atakaye kusikiliza? Yaani swala la kujiuliza, nani atakaye kusikiliza? Hebu angalia mahakamani kuna kesi ngapi mpaka sasa hivi ambazo zinaendelea na zimewekwa kapuni. Kama unataka kuamini hili, ukiangalia clip ambazo zinaendelea, waziri mkuu huyu Charlie Chaplin alikuwa akizunguka huko kanda ya kaskazini.
Eti anasikiliza kero za wananchi. Hebu mmemsikiliza, mmesikiza vile ambavyo wananchi wanaongea? Watu na machungu. Cha ajabu ni kwamba hakuna yoyote ambaye anasikilizwa, hakuna yoyote ambaye anapewa haki yake, hayupo. Ila wote wanalia, watu wanalia, wanasema oh, kuna hiki. Hakuna anayepewa haki, hata huyu, hata mmoja. Kila siku maisha ni magumu. Anakuja kiongozi eti anakuja kuvumbua matatizo ya wananchi, hakuna aliyesaidika hata mmoja. Sasa ndo waamini ya kwamba hii nchi ni watu wenye hela. Kuna wenye nchi, ila kama ni maskini wewe sio nchi yako, hii sio nchi yako. Sasa tunataka tuondoe hicho kitu, na hatuwezi kwenda kudai haki mahakamani, hatuwezi kwenda kudai haki eti kwa waziri mkuu kwenda kumlilia shida. Ha! Hapana. Kwa hiyo itafikia hatua tunatakiwa tupige hatua mbele, tu step forward, sio kukaa tu. Wala sio kwenda tu kwenye kudai haki kwa sijui kwa nani, kwa mjumbe. Mjumbe ana kitu. Huyo mjumbe ni wakala wa Samia. Mjumbe nenda sijui kwa waziri, waziri ni mjumbe wa Samia. Ona si kwa diwani, diwani hata kusaidia chochote. Yaani sasa hivi hakuna msaada utakaopata wowote kutoka kwa kiongozi yoyote, hata kama sijui eti sijui mume wako sijui amepigwa, sijui mke wako amefanyaje, hautopata msaada. Mimi nakwambia hautopata msaada. Ila ukitoa hela pale ukaonesha una 10,000 kumi nyingi mfukoni, utasikilizwa na kesi yako itaenda viral. Mimi nawaambieni. Ila sasa hivi naomba tu tuchukue hatua jamani, tusikae hivi hivi, tuchukue hatua na usionyeshe hali ya kilio. Yaani usionyeshe hali ya kutindikiwa. Mwenda kwa kiongozi akusaidia, akusaidie nini ndugu yangu? Hamna msaada. Sasa hivi hakuna msaada wowote. Ulipo usitie huruma, kaza. Kaza, chukua hatua, fanya vitu, alafu utaona matokeo. Usilielie, usitie huruma. Yaani kiongozi aliyoko sasa hivi hakuonee huruma wewe maskini. Yaani hakuna huruma sasa hivi. Kweli ujala, ila haonee huruma hata kidogo. Nilimsikia mama mmoja alikuwa akihojiwa na waziri mkuu. Mpaka nafikia tu analia. Hapo jamaa anamwambia, au nyamaza. Ni kipi kiliendelea baada ya kunyamaza? Hakuna kitu. Akaambiwaje? Hebu njoo andika jina lako hapa afu baadaye tutaongea. Utaongea na katibu wangu. Hebu niambie, mtu anahitaji apate majibu sasa hivi, shida yake itatuliwe. Alafu anasema kwamba eti andika jina lako kwa katibu, nitatatua shida yako. Wapi na wapi ndugu yangu? Wewe ushaona wapi mtu ambaye anatakiwa atibiwe sasa hivi ana shida, alafu na unasema chukua jina lake hapo tutaongea naye baadaye. Mtu ana shida sasa hivi anatakiwa apate matibabu haraka, atibiwe, mambo yaende. Alafu anasema eti andika namba yake ya simu hapo, eti nitawasiliana naye. Utawasiliana naye saa ngapi? Yaani kuna vitu vinatia hasira nyie. Kwa hiyo naomba tafadhali kesho tusikose. Asanteni sana host, naomba uendelee, naomba nishuke, kuna majukumu naenda kuyafanya. Asanteni sana. Host umeenda wapi?
Umemaliza? Niko namba na simu.
Host.
Kuna mwingine wa kuchangia simu Mwangulu?
Nimemaliza.
Eti uchumi umepanda, na nyewe Watanzania mmekaa tu uchumi umepanda wapi? Wakati jana tu nilikuwa naangalia angalia huko vijijini, tutoto bado tunavaa makaptula yametoboka matakoni. Huo uchumi gani? Uchumi gani huo? Tena watoto wanatoka kwenye dhahabu kabisa, lakini wamekaa na makaptula yamechanika matakoni, matumbo makubwa. Watoto asubuhi wanatafuna likiazi libichi, alafu nyie wabunge mnapita mnawapungia mikono. Watoto wanatafuna likiazi libichi. Kule Usukumani asubuhi watoto wenye hali mbaya ya kimaisha wanaendaga kwenye yale mashamba wanafukua yale mabakia, sisi Wasukuma tunaita bukurwa, Kuna mabaki ya mapande ya maviazi wakati mmevuna yanabakia, vinaenda vinachimbua chimbua, maskini vinatafuna, hamna chai. Alafu unaambia uchumi umepanda. Ukipita na basi tutoto tunatafuna tu mabukuru hayo mapande ya viazi yaliyobakia. Hawana chai, hawana chai kwa sababu Wasukuma si unawajua walivyo. Ng'ombe ikiliwa mpaka ife, maziwa yanauzwa mpaka umnywe yale yaliyotolewa asali nani etisole yaliyotolewa samli, au mnywe yaliyogandishwa gandishwa pale mle mchana pale na vile vibuyu, ndio utakunywa maziwa yale fresh fresh, uyanywi. Labda wewe unachunga ng'ombe huko uende na kandama kamoja ukakamlia huko juu kwa juu, uyanywi. Utakunywa yaliyogandaganda pale au yaliyotolewa samli. Na ng'ombe zenyewe kuzila mpaka ianguke ifanye hivi au iumie yenyewe ni hivyo. Lakini kusema hivi leo mmejipongeze tu mkale ka ng'ombe kazima, ngumu kwa Msukuma, ngumu, labda aje mgeni. Kwa hiyo wana hali mbaya, na hiyo yote ni kwa sababu ya elimu. Wao mabwana kilimo wameshaambiwa na serikali, msiwape mbinu ya kupata hela wao Wasukuma, kwa sababu Wasukuma ni wengi, wakipata akili wataiongoza hii nchi. Ni wengi, wanatengeneza mikoa mitano, msiwape akili hata siku moja. Na yenyewe imeshakaa kama mazumbukuku tu, yapo yapo tu, yakipelekwa kwenye lilori yakwenda, akienda huku yakwenda, hayawezi kupewa akili. Wana mikoa mingi. Wale watu walikuwa wanatosha kuidondosha CCM, wanatosha kuidondosha CCM au, lakini ndio wanaotumika na CCM kuliko maelezo. Wao ndio wamezunguka na huyu rais haramu kampeni zote wanazunguka naye. Kuna watu wametoka Tabora wanaye mpaka Mwanza, wanafundishwa hivyo. Mabwana mifugo wakienda wanawaambia hivyo, wanawaambia hivyo, msiuze mifugo, msiuze mazao, msiuze hiki, itatokea njaa mwakani hivi. Hawafundishwi elimu yoyote ya kufanya watajirike, amna. Ukipeleka elimu za vile unaweza kwa wewe mwenyewe utaona hakuna. Serikali haipeleki elimu ile kuambia kwamba mifugo usifuge ng'ombe zaidi ya 800, fuga zikomee labda 50 au 60, uza, tengeneza maisha yako yawe bora, nunua hata dishi, weka, angalia nchi inavyokwenda. Hayana TV, hayana TV, hayajui hata serikali ikoje. Ndio maana anapewaga soda na wali, yanapewa soda na wali. Mwaka jana si mmeona lile lililovunjika kiuno, ni mama la Kisukuma lile lililovunjika kiuno linasema ni nyakweni nikakojoe, ni Masukuma na mimi ni Msukuma, kwa sababu hawana akili, wanapewa soda na wali. Nani anakulaga soda na wali? Tena wanamwagia juu kama supu, kama vile mchuzi. Tuliona iko video ipo, alafu ndio wanafurahi CCM sababu wale ndio watu wapiga kura, wanawapa mapikipiki ya kijingajinga. Yako wapi sasa? Tusikubali Watanzania, tunapelekwa kama mbuzi. Hii serikali inatupeleka kama mbuzi, yaani haioni uchungu wa wananchi. Wananchi wana hali mbaya sana, hakuna mwenye maisha mazuri. Angalieni leo ile video mnaokujaga pale kwangu kuangalia na naongelea safari, mmeona video leo, watu wametapeliwa 75, wanadanganywa ajira, wanadanganywa kuna kazi Ulaya, wanadanganywa kuna kazi Dar es Salaam, wanadanganywa na makampuni, kwa sababu nchi haina mpangilio. Vijana ni maskini, vijana hawana ajira. Watu 75 wamepigwa hela milioni 4 4. Ipo kwenye video, nadhani mnaiona humo inatembea, mapolisi wanaonyesha, kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Mtu anakuja kukwambia eti nchi imepanda uchumi. Vijana wangapi wale wametapeliwa kwa sababu hawana mtu unamuhoji mtu amemwambia nimemaliza form 6 nina degree si ya nini? Una degree ya nini unapeleka hela kwa tapeli? Ah, alituambia kuna kazi anataka kupeleka Ulaya. 75. Si, nadhani nyie watu wa mitandao mmeiona hiyo clip. Ipo. Watu wanaibiwa kwa sababu ya nchi ni maskini. Alafu shangaeni kuna watu wamekula trilioni 1.48. Kuna watu wamekula bilioni 748. Kuna watu wamekula bilioni 700. Kuna watu wamekula bilioni 12. Kuna watu wamekula bilioni B B B B B. Mpaka mtu tunachoka. Hizo hela zote hizo tulikuwa tunashindwa kuzalisha ajira kwa vijana, kuwafanyia mipango mizuri mizuri endelevu na nini, mpaka vijana wanakwenda kutapeliwa tena kupeleka milioni ngapi kwenye makampuni ya hewa. Mnawaandalia vipi vijana elimu?
Leo mnawaambia vijana eti mjiajiri, fanyeni vikundi, fanyeni vikundi, mnayo wakauze miogo, yanatembeza maji. Nikiongeaga hapa na yule naye eti ako ndio kasera kake, kasera kangu, wakati ndio maisha ya Mtanzania. Kuna watu naonaga wanakuja wananitukana huko, kasera kake ni watu kutembeza maji, watu kuuza ubuyu wa rangi. Tukubaliane nyewe mnaoishi huko, mnaposema ni kasera kangu hako, tukubaliane. Kuna kijana gani na maisha mazuri Uswahilini? Huko Kigogo Kigogo, Mburahati huko, si Buguruni wapi huko, si Buza, nani ana maisha mazuri? Ulizeni oti, kazi ndio hizo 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 ninazozisema ndio wanazoishi nazo: kusajili laini, kuuza maji, kutembeza mayai, kunoa visu, kutembeza madagaa asubuhi, kuuza matembele asubuhi. We wana uchumi tumbo mchicha, alafu unakuja kuniambia eti kwamba ndio sera yangu. Ni maisha ya Mtanzania, sio sera yangu. Vijana wameamua kuuza furniture ili wamiliki madumu. Utaweka wapi madumu? Watu wameuza meza za kulia chakula, waweke madumu ya maji. Nchi haina maji. Dar es Salaam unaingia kwa kijana Chekbobu ana madumu zaidi ya 12. Kwa sababu nini? Aweke stoku ya maji, yale madumu yapate nafasi. Wameamua kutoa makochi wamiliki madumu, kwa sababu madumu ndio uhai wao, waoge, wale, wafanye hivi. Atafanya nini? Maji hayatoki bombani. Hebu fikirieni, una watoto wanne watano, lazima utakuwa na madumu 10, 12. Hiyo ni piga ua. Una watoto sita.
Kaka Sama, Kaka Sama umepotea.
Sisikiki hapo.
Ah, unasikika sasa hivi.
Ndio nasema kwamba familia za watu wa Dar es Salaam, mtu mwenye watoto sita anamiliki madumu zaidi ya 12 kwa sababu anataka waoge watoto wale wafanye nini. Sasa huo muda wa kuweka furniture utatoka wapi? Madumu yatakaa wapi? Na nyumba zenyewe wanapanga chumba na sebule. Watu wa Dar es Salaam hamna anayeweza kukaa upande mzima, hamna. Sidhani kama mtu anamiliki upande mzima, wachache. Wengi wanamiliki chumba na sebule, chumba kimoja, chumba na sebule, chumba kimoja, na utakuta nyumba zingine hazina hata singboard. Wakati wa kupiga show jirani anasikia. Ndio maisha ya kibongo. Uongo? Hayo mambo tunayajua. Mtu hata ukipika tu ka pilau harufu inaenda kule, wale wa jirani wananuna kesho yake, hawakusemeshi kwa sababu umekula pilau. Maisha gani kama hii? Hebu tucheke kwa mashine hiyo, weka mashine kwa kweli, nimeshindwa kujizuia. Hiyo weka mashine tucheke, eh? Yaani unaweza mkauana, mnaweza kuuana kwa sababu ya nchi maskini. Mtu anapika pilau kule, akisikia harufu anakaa anaacha. Kuna mchele wa kila bei mpaka wa senti 70 upo kilo moja. Yaani kuna wa kila bei, kila bei. Yaani wewe hata wewe uwe maskini wa namna gani utaumiliki tu mchele uko mpaka wa senti 70. Sasa unajiuliza hao wanafanya fanyaje? Yaani wa 1,000 wa ngapi? Yaani wewe mwenyewe utajichagulia, unataka ule pishori, ule nini, ule supa, ule kaogo, ule nini. Hapa mpaka wa senti 70 upo. Na hapa sio kwenye duka la Mangi eti ukafumue kale ka mfuko hapa si kuna vimchere fulani unakuwa unaweka kwenye plastiki vimetobolewa matundu, unakadumbukiza tu hivyo hivyo na kwenye maji inavimba, unachana plastiki unakula. Sasa kwa bongo vikija hivyo vitafumuliwa, vitaanza kuuzwa kapakti pakti. Uongo? Niliwaambia juzi, niliwapa homework juzi ili muujue uchumi kama anavyoongea PFD, ili muujue uchumi wa nchi yetu. Nendeni mkakae kwenye duka la Mangi kuanzia tu hata asubuhi, chukua spend hata masaa 3 kwenye duka la Mangi, kaa tu pale nje, angalia tu wale wananchi. Ukiona mtu anakuja kununua sukari kilo 3, andika mmoja. Anayenunua labda mchele kilo 3, andika wa pili. Anayenunua labda mafuta kale ka chupa vizimu viwili, andika watatu. Lakini ngoma daftari lako litajaa kwa hao watu wa namna hii. Mangi, nipatie silesi mbili za mkate. Mangi, nipatie kale kapakiti kadogo ka majani. Mangi, nipatie kale kapakiti kadogo ka sukari. Mangi, Mangi, baba amesema muandike kwenye deni, muandike kwenye deni, akitoka kuuza maji ataleta hela. Mangi, baba amesema akitoka kunoa visu atakuja kuleta. Baba au utawapata wengi kweli kweli. Pale ndio utajifunza uchumi wa nchi.
Pale utajifunza uchumi wa nchi. Watakaonunua kilo tatu tatu za sukari baba, ukipata sita niite mbwa. Ukipata sita niite mbwa. Pale ndo utajua serikali inatunyonya vipi. Asiwadanganye Mwigulu Nchemba, kakaeni kwa Mangi tu. Prove uchumi pale kwa Mangi. Basi. Asanteni sana jamaa, mimi narudi jobu baadaye.
Walichomfanya ni nini? Yaani katika hili hakuna Mtanzania yoyote ambaye yuko salama jamani. Tujue tunafanyaje. Mimi ya kwangu ni hayo tu jamani.
Aisee, dada Feo, asante sana kwa maneno mazuri sana. Yaani ulikuwa unaomba hapa chini, nimeelewa sasa kwa nini ulikuwa unaomba. Mimi wanapenda sana kuona dada zetu ambavyo sasa hivi mmeamka sana hivyo. Sauti zenu huwa ni mamlaka, sauti ya mwanamke ni mamlaka. Yaani niwaambieni kitu kimoja, sisi wanaume huwa tuna react moja kwa moja endapo tu wanawake wakiwa wako mstari wa mbele. Please, hi, mambo vipi?
Ndio.
Kwa hiyo wanawake tunawategemeeni sana kwenye hiki kitu. Na kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba tupo kwenye mstari mzuri sana. Tupo kwenye mstari mzuri sana. Mwanangu Chafi anakuona hapo chini. Unaona? Yaani tupo kwenye mstari mzuri sana sasa hivi. Sema tu kitu ambacho natakiwa tukumbuke kwamba sisi hatujawahi kuwa taifa la kupigania haki. Sisi tumekuwa tukimezeshwa kumwachia Mungu, kumwachia Mungu. Sasa hivi ndio tumeanza kuwa taifa ambalo angalau kidogo watu tumeanza kujielewa. Kwa hiyo tunaelekea kwenye movement nzuri sana.
Tumeamka.
Tumeamka sana. Kwa hiyo ni vyema tusiwe tunakata tamaa. Basi nisiongee sana kwa sababu muda wangu wa kuongea upo wa kutosha, bado hujafika. Hii ni nafasi yenu. Brother Marcus, nakuona hapo. Karibu brother, utusalimie. Karibu.
Shukrani sana. Nashukuru. Nilikuwa sasa nimeingia hapa nikakuta watu wanapiga nondo, nikajua labda darasa limeisha, nikasema leo darasa limeisha mapema.
Wewe bwana unapenda ukorofi sana wewe.
Nikajua lecturer alikuwa anatumia Bluetooth kufundishia. Shasha, Bluetooth connected.
Huu bado huu ni muda wa nondo, huu ni muda wa nondo.
Ah, kumbe bora bwana.
Bado kasi.
Yaani nikajua darasa nimelikosa.
Kasi kwenye saa 2 kama dakika 20.
Yaani unajua zile ukiwa chuo kikuu afu unakimbizana na lecture moja uiwai, afu unakuta jamaa ndo anamalizia malizia mistari ya mwisho, unaingia pap, jamaa anakuambia ah, shikaji ndo anamaliza hivyo, unasema aya, nimeikosa hii lecture ise.
Brother Marcus.
Sasa unaanza kuibi.
Bado kabisa mzee. Karibu sana brother.
Ah, kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kumchapa chapa Samia kidogo.
Yani huwa nikifungua live kuna kama lisali moja na dakika 20 la kupiga nondo.
Haya.
Kama watu wakiwepo, kama hamna wapiga nondo basi naingia kwenye darasa moja kwa moja.
Kwanza kabla sijaanza kuongea, ngoja kwanza niombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru kwa ajili ya PFD, kwa ajili ya kujitoa kufundisha kwa habari ya haki pamoja na katiba ili watu tupate understanding ya kuelewa mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu. Tunakushukuru Bwana, utupe hekima na ufahamu na ujasiri wa kupigana hii vita katika jina la Yesu. Amen. Na nikiwa nimemaliza kuomba, tuko 63 hapa. Tuko 63 hapa. Hebu naomba kila mmoja ashare kwa watu watano kabla hatujaanza kuongea. Share hii live kwa watu watano kabla share, kwa sababu hapo unajua inatuonyesha Loveness ameshare sijui kwa watu watano, itatuonyesha hapo kwa nani. Hebu share basi. Najua unanisikia hii sauti yangu. Hata kama unipendi, basi share tu. Mpende PFD basi mwalimu, eh? Share live. Kuna uwezekano unipendi kabisa au watu wameniblock, lakini tumekutana hapa kwa PFD, basi fanya kushare basi. Watu watano, tushare watu watano. Eh? Watu watano basi. Nakupa dakika moja hapa basi. Jamani, watu watano tu, share share haraka haraka. Eh? Naona hapa haki upiganiwe ka share, naona hapa. Naona hapa. Usi comment, share tu. Share kwanza afu uendelee kucomment. Yaani hata kama unipendi, share afu baadaye comment Marcus sikupendi. Fresh tu. Share share share. Kwa watu watano, sita, saba. Hakuna shida. Naona hapa Feo wa Trump Kwanza dada Feo huyu mgeni mgeni, naona kachapa nondo hapa. Dada asante sana hizi. Hii sasa ndio ile, hii ndio ile Biblia inasema mkizuia watu kushangilia mawe yatainuka na kuongea. Ndio akina dada Feo hata hatujui ondokea wapi. Wanakuja hapa wanamchapa nondo Samia. Yaani Samia mwaka huu
Hana pa kupumulia.
Yaani kama
Yaani akitoa mguu tumeweka mguu.
sio kwa michambo ataondoka kwa nani?
Ndo nakwambia akitoa miguu tumeweka mguu. Yaani alipo tupo.
Jamani, huu dada Feo tumfollow huyu dada huyu naona kama ni mgeni wetu sana, alafu anapiga nondo sio mchezo.
Kwa dada D nikamwambia bwana,
Tuanze kumkaribisha kwenye nondo. Tumfollow dada Feo hapo. Naona huyu ni mgeni huyu.
Mi ni mgeni lakini huyu PFD nilikuwa naye asubuhi kwa nani Trump.
Yeah. Ah, no, I mean kwenye katiba maisha ni
Nilikuwa naye kwenye siasa pia.
Ulikuwa naye PFD asubuhi?
Toka asubuhi nilikuwa live.
Mnafahamiana kumbe.
Ah, tujafahamiana.
Marcus, ngoja nikueleweshe, ngoja nikueleweshe. Huyu tumekutana kwenye live ya siasa ni maisha.
Nilijua labda ndio nilijua ndio alipiga, nilijua ndio alipiga simu siku zile.
Ah, no. Wewe tumekutana kwenye live nyingine, siasa ni maisha. Tumekutana kule asubuhi, nilipiga nondo
Siasa ni maisha namjua yule. Dada sasa ongea Kiswahili kizuri cha Kizanzibari tutamuelewa.
eh,
Sasa anaongea Kiswahili cha Kibara hichi. Tulikuwa naye.
unataka kukuza mambo hapo ndio brother Marcus, wewe
Sio kachapa naona, sio kachapa naona anapiga simu siku zile bwana. Haya.
uko unataka kukuza mambo eh.
Umeona sasa, nafikiri nilikutumia pia message kaka PFD, nikasema da, nimeona Mange amepost hiyo 2027.
Ah, brother Marcus bwana. Eh, yeah.
Kweli yani tumwache huyu mpumbavu Samia mpaka 2027 anakula kodi zetu. Yani mimi kitu ina, of course, yani mimi kuna kitu moyoni kunaniambia kama vile kuna kitu fulani fulani tunapaswa tufanye hapa katikati, yani tuchape chape sana. Yani mimi sioni Samia akimaliza huu mwaka. Kwa nini umalize huu mwaka yani? Yani ana nini yani? Yani kwa nini Samia amalize huu mwaka kwenye ofisi zetu? Kwa nini amalize huu mwaka kwenye ofisi zetu? Kwa nini? Yani tumekosea. Leo kuna video moja nimeitoa, lakini sema sasa nimewapa hao jamaa wataalamu wa kuedit edit, nitaipublish baadaye wakishamaliza kuedit. Nimemchapa, yani nimechapa chapa sana. Yani inakuwaje tunashindwa kuinuka kwenye huu usingizi tuliopo wa kumuondoa huyu mwanamke? Hili mwanamke ni lijini eti. Umeona? Hili mwanamke ni lijini eti. Linapaswa kuondoka kabisa. Linapaswa kuondoka kabisa. Halipaswi kabisa kuendelea kukaa. Eti jana anaenda kwenda kukutana na nani? Eti na watu wanao, yani nchi ni futuhi hii. Hii nchi ni futuhi. Anakwenda kukutana na nani? Na waliogombea urais. Eti Salim Mwalimu naye aligombea urais. Imagine. Yaani sisi nchi yetu mtu kama Salim Mwalimu agombea urais kweli? Come on. Yaani mimi sio okay. Tunamheshimu sana Mange, tunaheshimu maono yake. Kuna uwezekano vitu ameviona, anapata information, more information kuliko sisi na kila kitu. Lakini mimi ninaamini kabisa tukiamua kabisa, tukiamua huyu mama amalize huu mwaka. Mimi niliwahi kusema hapa, haihitaji tuwe na maandamano makubwa kama ya Bangladesh iliyofanyika mwaka jana. Yale ya Bangladesh hayakuanza na ukubwa ule. Wale jamaa walijaribu 2018 makubwa yakashindikana, tarehe 29 yakashindikana kuingoa serikali. Baada ya hapo wakaanza kuja, kwa sababu watu walirudi nyuma, kama vile sisi ambavyo watu wamerudi nyuma. Ukiwaambia sasa hivi watoke, wanatoka wachache. The same thing, hao jamaa walianza kurudi nyuma, wakaanza kurudi nyuma. Lakini wale jamaa ambao walikuwa kama sisi hivi wanaharakati wanaendelea kupiga nondo, wakaanza kufanya maandamano madogo madogo, yani ya kujenga ujasiri upya. Wakaendelea, wakaanza kujenga ujasiri upya, wakaanza kujenga ujasiri upya, wakaanza kujenga ujasiri upya, mpaka kuanzia 2018 mpaka mwaka jana ndio kitu kikaitika tena.
Lakini it was a building up, ilitengenezwa na maandamano madogo madogo yaliyokuwa yanaendelea kufanyika na tulikuwa hatuyasikii. Umeona? Tulikuwa hatuyasikii. Sasa mimi hicho ndo ninachokishauri. Umeona? Hatuhitaji kuwa na kitu kikubwa. Umeona? Hatuhitaji kuwa na kitu kikubwa sasa hivi. Mimi nafikiri tunachopaswa kuwa nacho ni kuanza na hivi vitu vidogo vidogo, kuorganize. Wakitoka watu 100 Arusha, wakatoka watu 500 Dar es Salaam, hata 50, hivyo hivyo tunaanza nao kuwapiga jamba jamba kwanza. Yaani watu tusipowapiga jamba jamba, hii kitu
Mengi tu. Kwa hiyo wakawa wameenda kuzindua hayo matenki na wakasema kwamba tumehifadhi mafuta ambayo hayo mafuta yanaweza yakatumika si chini ya miezi 3 au na zaidi. Lakini baadaye yule mkurugenzi wa hiyo EWURA akaja kwenye media akazungumza kwamba nataka naongea hii hoja kwa sababu duniani kote kuna kitu kinaitwa government works by paper, lakini inavyoonyesha serikali ya Tanzania hicho kitu inaitwa government works by paper hakipo. Maana yake wanafanya kazi kwa hisia na maneno matupu bila maandishi. Hiyo nao ni matatizo, kwa sababu ukifanya works by paper maana yake utakuwa na kumbukumbu ya kile ulicho kifanya. Lakini wao hiyo kitu ya government works by paper naona hiyo sio logic yao. Sasa yule bwana alithibitisha kwamba mafuta yapo ya kutosha. Kama yapo ya kutosha, maana yake ni kwamba hizi siku mbili za tangu juzi na lini wasingetakiwa kupandisha mafuta, kwa sababu walikuwa hawaja import mafuta mengine. Ina maana walikuwa bado wana mafuta yale yale kwa bei zile zile za mwanzo. Kwa hiyo walikuwa hawaja import mzigo mwingine kutoka hizo nchi za zinapotoka nchi ambazo yanatoka mafuta huko nchi mbalimbali, mafuta yanatoka hapa na pale, mafuta yanatoka. Ina maana walikuwa wanatumia mafuta yale yale. Sasa swali inakuja, kwa nini wamepandisha mafuta wakati mafuta walikuwa nayo? Hii ni fursa menyewe pekee kabisa kabisa ya wananchi kuingia barabarani na kukataa uendawazimu huo. Mafuta mnayo, lakini mnasema duniani kule mafuta yamepanda bei wakati mlikuwa nayo tayari, alafu mnapandisha bei, mnawaumiza wananchi. Ili swala kwa kweli halikubaliki hata kidogo. Nimejaribu kuangalia Kenya, lita moja ya petroli wanauza shilingi 178 ambao ukiconvert kwa T shillings ina kama shilingi 3500 ya huko Tanzania. Lakini kuna nimeongea na baadhi ya watu wanaosimamia mamlaka ya mafuta kule Kenya, kuna uwezekano yale mafuta yakashuka badala ya kupanda. Yaani mafuta ya Kenya yatashuka badala ya kupanda. Yaani inaweza ikaenda mpaka kama shilingi 3100 hivi ya Tanzania. Maana yake tayari William Ruto anajua aina ya watu wanaowaongoza ni watu wa aina gani. Wale watu imefikia kipindi wameukataa uleimani, lakini Tanzania watu wamekubali kuwa maleimani, na kwa kuwa wamekubali kuwa maleimani, basi wanaburutwa hata kama lita moja itauzwa shilingi 10,000 watanunua, alafu wanabaki wanalalamika tu kwenye mioyo yao. Sasa hawa watu tujue kwamba hawana cha kufanya, wanahitaji ukombozi. Ukombozi unatoka wapi? Ukombozi unatoka kwenye harakati nyingi zinazofanyika hizi kwa TikTok na mitandao mingine inayoendelea duniani kote. Lakini nataka nishauri jambo moja. Nimeona hapa kuna watu wengi sana ambao wanaendesha live mbalimbali. Hizi live zingetakiwa ziwe zina, yani kama huyu aliyetoka kuongea na wengineo na wengineo kote, ni nondo ni nondo kila kona, yani hakuna kupumua, kwa sababu nimeona wale ma live yale wajinga wale ma UV CCM hawana live kwa kifupi, wale wana michambo tu ambao wanakuwa ni michambo ya taarabu, lakini sio live. Zile live zao za kihuni tu, ni live tu za kusifia, kuwalamba watawala kende miguu zao, kulamba na nini, lakini hawana maana yoyote. Kama yule aliyekuwa yule Binti ambaye alikuwa anatembea na Polepole, baadaye akageuka kuwa changudoa, anaitwa sijui nani, anaitwa yule Bakora sijui vitu gani vile, majina hata hayaeleweki. Kwa hiyo mimi ninachokishauri ni kitu kimoja kwamba ukombozi wa Tanzania kwa sasa hivi unahitaji wanaharakati, hauhitaji tena msaada wa kimahakama, hauhitaji msaada wa bunge, maana bunge halipo, mahakama haipo, vyote vilishakufa. Kwa ule ukombozi unahitaji harakati, na harakati hizi maana yake ni kwamba kama kauli yangu ni ile ile ambayo haiwezi kubadilika, cha CCM hawezi kutoka madarakani kwa kutumia polite language. CCM atatoka madarakani kwa marungu, mateke na nyundo na panga na mashoka. Hiyo ndio adhabu ambao wanaweza akatoka nayo CCM madarakani. Ninasema hivi kwa sababu hata wao wenyewe walishasema kwamba hawezi kuachia nchi kwa makaratasi. Tafsiri ya kuto kuachia nchi kwa makaratasi maana yake utaiachia hiyo nchi kwa marungu na mateke na mashoka na mishale ya sumu, ndio wataiachia nchi. Ehe. Kwa hiyo sasa nachowashauri ndugu zangu, mapambano hii haya inabidi yaendelee kwa kila kona, kila sekta, kila nyanja, kila mmoja atoe uwezo wa akili zake zote kuhakikisha kwamba ile nchi inakombolewa. Hata sisi ambao tuko ughaibuni, tunapokuwa tunaenda huko, tujue kwamba tunaenda katika nchi ambayo iko salama, nchi ambayo unaweza ukawa na freedom of speech, nchi ambayo ina good governance, nchi ambayo ina kitu kinaitwa rule of law. Yani vitu vyote hivyo viwepo, lakini vitaletwa na wanaharakati. Kwa mfano, kuna binti moja kule Sudani, mnaweza mkajiona nyinyi wachache, lakini nyinyi sio wachache, nyinyi wengi sana. Nadhani historia ya yule binti wa Sudani aliyemng'oa Omar Bashiri kwa kutumia Twitter, nadhani mnamkumbuka sana yule binti aliyojua mpaka CNN. Yule binti alikuwa na tweet, ametweet, ametweet, akawa amekusanya maelfu ya wa Sudani, hatimaye Omar Bashir akawa ameng'oka kwa bei ya mkate tu. Kwa bei ya mkate akang'oka, kabinti kadogo tu miaka 19. Sasa nyinyi sisi ni jeshi kubwa sana. Ili ni jeshi kubwa mno. Na ili muamini kwamba ni jeshi kubwa, nataka niwaambieni jambo moja. Hakuna mtu aliyeenda kuwataarifu polisi. Hakuna aliye mtu aliyeenda kuwataarifu polisi wa Tanzania kwamba tarehe 29 tutaandamana, kwa hiyo jipangeni kuja kutulinda. Hakuna mtu aliyefanya hivyo. Social media ndio zilifanya kazi kama hivi mnavyoona hapa, zilifanya kazi ikaenda viral, tukawaona mapolisi wanafanya mazoezi ya uongo, wakawafanya mazoezi mpaka wanajeshi na wengineo, tukaona wako barabarani, lakini kilichowatoa ni haya, hizi nondo ndio ziliwatoa wakatoka hadharani, mpaka kauli za Nyunyunyu na Nyanywanya zikatoka kwa sababu ya hizi nondo. Wala hakuna alienda kujitangaza pale polisi kwamba tutakuja kufanya maandamano, tunaombeni mtu mje muingie kwenye maandamano yetu. Hakuna. Kwa hiyo tambueni kabisa mnachokifanya hapa kinaenda dunia nzima, dunia nzima. Hakuna sehemu ambayo hakifiki, kwa sababu hata hao watu wa mifumo wako kwa TikTok 24/7, wako Instagram 24/7, wako YouTube 24/7, everywhere wapo watu wa mifumo ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo nao wanasikia, na ndiyo maana magari ya kivita kwa miji ya Tanzania mikubwa mikubwa yamejaa barabarani, yanaogopa hizi nondo hizi, hamna kingine, yamejaa barabarani kila kona. Kaulizeni watu wanaishi huko Dar es Salaam, Dodoma, huko Arusha, Mwanza, Mbeya, yale magari ya kivita meusi yale yamejaa barabarani masaa 24 yako barabarani, yani yametega tu, yanawasha mavimulimuli tu. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa TikTok, wanaogopa Instagram na Facebook na kwingineko, kwa sababu tayari washaanza kuwa na hofu kubwa kwamba hapa kuna uwezekano kunaweza can there anything happen, chochote kinaweza ikatokea, ndio maana wanakuwa na hofu. Kwa hizi sikukuu zinazoanza, maana yake ni kwamba hofu ndio ni kubwa zaidi. Wanahofia kwamba kuna uwezekano watu wakaingia kufanya maandamano makubwa bila wao kutarajia. Unajua ziko nchi ambazo wananchi walifanya maandamano bila kuitaarifu mamlaka na zikaja kufanikiwa hizo nchi kama Nepal, Bangladesh na kwingineko.
Kwa hiyo lazima hofu inakuwepo kwa sababu ya hizi nondo tunazozipiga. Sauti yako unayoipasha hapa ni sauti ambayo inakwenda kuleta ukombozi kwa Watanzania walio wengi wasiojitambua ama wale ambao ni waoga. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niwaambie ni jambo moja kwamba suala la kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani kwa kutumia lugha laini hakipo tena, hakipo tena. Narudia tena kusema hakipo tena. Kauli hii nilishamwambia mpaka mama yangu mzazi kwamba hiyo swala la nyinyi kuondoa madarakani kwa njia ya laini laini haipo tena. Mama yangu ni mneki, ni mtu mkubwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ni mtu ambaye ashakula keki ya CCM ya taifa, manyazifa mengi kashashika, lakini mimi sisiti kumwambia ukweli kwamba we sawa, lakini kiukweli mmeamua kuwapagaza sana Watanzania. Kwa hiyo subirini sindano iwaingie, acheni Gen Z wafanye kazi yao, ili muwe na adabu, muwe na heshima, mjue nini maana ya kufuata haki za binadamu. Sasa hivi economic sanction inawatesa kwa sababu wazungu kama nilivyowaambia tangu siku ile washaweka vikingamo wazungu, msipotoa msipo nani msipo wanasema msipofanya nini, msipofanya reconciliation hatuwapi hela. Lakini reconciliation inayotafutwa sio vile vya mauchwara vya kwenye bahasha, lazima vile vya chama kikubwa kiwepo na watu ambao wametendewa mabaya wawepo, ambao ndugu zao wametekwa na kuuawa, wanatakiwa yote hayo yafanyike. Kwa hiyo serikali lazima i apologize hizo mambo. Bila hivyo hakuna reconciliation, economic sanction itaendelea kuwepo, na sisi tunapiga nondo zetu sehemu mbalimbali. Tukisikia jambo liko si UN tutaenda ofisi za UN. Tukisikia jambo si liko si IMF tutaenda, maana hizo ofisi zote tunazijua, mpaka headquarter yao, mpaka ma directors wao tunawajua. Tutaenda kuwahoji hao wazungu, tunawahoji vizuri tu, tunakaa nao meza moja, tunawauliza maswali ya msingi na wanatujibu, kwa sababu wazungu hana unafiki, hana unafiki kabisa. Wale watalii ambao mnakuwa mnawaona kule sio Arusha ni wapi, wale ni wale wazungu wale majobless tu ambao wanakuwa wametengenezwa tengenezwa tu, wale wanaonekana wanaitwa kwamba ni watalii, lakini ni waongo, hamna cha utalii wowote pale. Ukitaka ujue kwamba watalii wanaingia, kama ungekuwa na watu ukawauliza pale TTB, Tanzania Tours Board, wanaweza akakueleza vizuri wale ambao ni wazalendo wakakwambia ukweli. Habari kwani za serikali tunazipata sisi kutoka kwa watu wa serikalini humo humo. Kwa hiyo tunazipata habari zote vizuri kabisa, tunazipata habari zote, hakuna ambacho kimefichika kule, hakipo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mi maneno yangu sio mengi sana. Nilikuwa napita tu nikasema ngoja niwasalimie ndugu zangu, niendelee na majukumu yangu. Asante sana.
Asante sana Dr. Alice kwa salamu. Tunashukuru pia kwa mchango wako mkubwa na karibu kwenye live zetu, huwe unakuja una participate kwa sababu una mchango mkubwa sana. Pia tungependa kukualika kwa sababu tumekuwa na masuala mengi, mengi ambayo yanahusiana na sheria ambao wengi wetu hapa hatuna ufahamu huo. Kwa hiyo karibu huwe unakuja unatutembelea, unachangia pale ambapo unaweza. Asante. Naomba nimkaribishe kaka Vincent. Vincent, karibu kaka.
Asante sana dada Uhuru. Kwanza nafurahi sana niliingia jana, nilikuwa naongea naye Daktari Harris jana, maanake mimi sio mgeni sana kwenye maswala haya ya kisiasa, kuchanganua maswala ya kisiasa. Mimi ni mwanahabari, niko hapa jijini Nairobi na Daktari Harris tumekuwa naye kwa muda mrefu sana, acha niseme kwa tangia mwezi wa 7 mwaka jana, kupitia chaneli yangu inayoitwa Mofo TV, tukiangazia siasa za Tanzania. Amekuwa mtu mwenye ufahamu zaidi wa kisheria na pia maelezo. Tanzania wengi sana wanamfuatia na nafurahi sana kwa nafasi hii. So kwanza labda nina mawili tu. Nilivyomsikia akisema kwamba kumwondoa mtu kwenye madaraka sasa hivi Afrika ama hata duniani, maanake tumeona kule maeneo ya Nepal pia ambapo si Afrika akitokea ni kupitia njia ya kuzungumza, sijui ya makubaliano, maridhiano. Sasa hivi ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Dunia inakwenda kasi sana na vijana wamekaa sana kwa ile backlog ya kuweza kuambiwa kwamba mtapatiwa kazi, sijui mtafanyiwa nini, mtapatiwa mambo mengi sana.
Siasa za Tanzania mimi sio mgeni, maanake nimeziangalia kwa muda sana tangia anashikwa anakamatwa kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu hadi anakuja anazuiwa kabisa kabisa hadi siku ya uchaguzi. Nakumbuka nilikuwa kwenye kipindi live na nilikuwa napokea vitisho vingi tu kwa kutokana na wale watu ambao wanaunga CCM mkono, na mimi ninajua sheria za international laws zile ambazo labda zinanikinga, na mimi sikuwa na mtusi yoyote. Mimi nilikuwa nawapatia Tanzania ndugu zangu nafasi ya kuweza kuzungumza, nafasi ya kuweza kupasisha ujumbe, nafasi ya power kuweza naloweza kusema mawili. Kwanza kwa haraka ni kwamba Tanzania ni wakati ambapo tuache labda zile semisemi za kusema kwamba sijui nani alifanya maridhiano wakati unaenda. Sasa hivi humu nchini Kenya bei za mafuta bado hazijaongezwa. Tunajua kwamba it's a global issue. Hata Trump akazungumzia kwamba labda vita vinavyoendelea, masuala ya gesi na mafuta zimepanda kutokana na vita hivyo, lakini humu nchini Kenya unapata kwamba labda kupitia zile njia za mikopo na hapa na pale, manake taifa haliwezi likaenda ama likajistawisha uchumi bila mikopo. Kwa unapata kwamba lazima mikopo hii iwepo na utaratibu wa kulipa, basi taifa litastawi kiuchumi na dola yao kusonga juu. Imefika wakati ambapo sasa hivyo tunaona humu nchini Kenya tunavyoona taarifa zinatoka kule zinasema kwamba swala la kuzimiwa internet ambalo labda lilitokea kule Tanzania, wakati huo nawatafuta wenzangu, nawatafuta labda wale marafiki ambao tulikuwa tunazungumza nao kwamba tujue naendeleaje, lilikuwa ni swala la kufadhaisha sana, manake Tanzania na Mkenya hauwezi ukamtoa. Mganda amepiga uchaguzi wake, Bobi Wine ameenda mafichoni, lakini mbona Mkenya hajazungumzia sana? Lakini Tanzania wapo waliokuja kama wale watu ambao walikuwa wanakuja kutetea haki za kibinadamu, zungumzia Martha Karua, zungumzia kina Bob Njagi walijaribu kufika, kina Mwangi wakakuja, lakini wakakamatwa. Kwa Kenya na Tanzania hamwezi mkawatoa kabisa kabisa, iwe ni misingi gani? Maanake Wachaga sijui nani Wasukuma wako huko na pia huku nchini Kenya wamo. Tabia zetu ni moja kabisa kabisa, achia mbali utani. Ko ni wakati ambapo taifa likae chini lijue kwamba hauwezi ukamtoa kiongozi mamlakani kupitia njia ya mdomo. Mdomo mtazungumza, mdomo mtafanya yote ambayo mnaweza mkafanya, lakini ni wakati ambapo mnapoona humu nchini Kenya, kama kwa mfano uchaguzi unatokea mwaka ujao mwezi wa 8, lakini hapa mbwembwe zimechacha, kiongozi hana ile amani. Mkiangalia rais wetu humu nchini Kenya, Rais Ruto sasa hivi mkimwangalia vizuri picha zake za hivi karibuni, ni mtu ambaye labda hana amani kabisa. Wanasema amekonda, masikio yamekuwa marefu. Hana amani kwa sababu anajua kwamba hapa hataweza kutishia watu kwa kuzima internet, hataweza kutishia watu kwa kuweza labda kuwachochea waweze kuuana, hataweza kutumia propaganda hizo. Wakenya washatoka katika lile janga la kwamba sisi tutadanganywa. Wamekuja wanakuuliza, sisi ulisema utafanya hili, haujafanya. Aya, mbona tukupe miaka mingine 5? Hiyo kaliba ama acha niseme kaliba kwa Kizungu ama kwa Kiswahili acha niseme hiyo tabia ya kuweza kuwatisha wananchi na kuweza kuachia labda kwamba zile directives, wakati huo ushaisha. Sasa hivi we demand, kwa sababu ni nyinyi wa Tanzania mmemwandika huyo kazi, aende awatafutie nanyi wasiokuwa wa kipato cha chini, wasiokuwa na kazi wapate misingi ya kupata kazi. Vipi unaongeza mafuta kwa shilingi 50 na haujui kama labda yule kijana ambaye anaendesha bodaboda kule chini ataweza kukimu na kuweza kupata? Inamaanisha aende aweke bodaboda yake, ama akishaweka bodaboda yake aanze uhalifu, na unapata kwamba labda uhalifu utakuwa juu zaidi kwa sababu haujazingatia vigezo hivi. Wewe umeamka tu siku moja, haujalihutubia taifa, basi umefanya nini? Umeshaongeza mafuta. Ni vipi ambavyo unatarajia kwamba yule kijana ambaye yuko kule chini aweze kujikimu? Kuna wengi sana wanalala njaa, achia hilo mbali. Watanzania wengi sana labda chakula kimoja kwa siku, haujatarajia hilo. Wewe unataka upate maximum profit uweze kujenga barabara, wakati ambapo kuna global issue ambayo inaendelea katika taifa la Iran na inachangia mafuta kutokuja kwa ubora wake. Kwa kuna masuala mengi sana ambao Watanzania sasa hivi, manake mimi katika kipindi changu cha Mofo TV nilikuwa nafanya na nilikuwa nalilia sana, wanasheria wa Tanzania wako wapi?
Waweze kuleta zile amendment ziweze kuwekwa katika labda ubora wake, ziende kwenye parliament. Katiba ya Tanzania itoke mwaka 1900 sijui kenda mia ngapi ije katika ubora wake. Kenya wanatumia katiba mpya iliyotengenezwa mwaka 2010. Mbona nyinyi msitoke kwa zile katiba za mkoloni mkuje katika katiba ya Tanzania ambayo kila mmoja akiweza kuangalia anaona kwamba labda anaweza kuridhiana nayo. Asiyejua kusoma na anajua kusoma awe na kipengee ambacho labda huenda anaelewa askari kazi yake ni nini. Humu nchini Kenya sasa hivi sikatai, kuna masuala mengi sana, vijana wameuliwa katika maandamano, lakini kijana akishikwa sasa hivi anajua sheria zake ni zipi, anajua ni kipi ambacho anahitajika kufanya. Sijui, lakini kwa uchunguzi ama labda kwa ule ufasaha nilionao wenzangu kutoka upande wa pili, sidhani kama labda wengi wanafahamu. Unapata kwamba vijana wengi wako kwenye jela, lakini hawajui sheria, walijikuta kule, manake ile uoga na kutokuwa kwamba wameweza kujua. Kwa swali ambalo naweza sema kwamba wacheni na kusema kwamba swala oh, sijui tunataka rais mpya ama labda nani. Katiba yenyu inasemaje? Mbona Tundu Lissu mwaka mzima yuko kwenye mahakama ama yuko kwenye kizuizi, anasimama kizimbani kila wakati? Kama katiba imeshindwa, si basi wananchi waende wakamtoe Tundu Lissu awe huru? Yeye hajachochea yoyote, hajatuma yoyote aenda mpige Samia Suluhu. So mbona yupo katika vizuizi? Ni kama humu nchini Kenya hakuna yeyote angeweza kumshika kiongozi wa upinzani ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga, hata serikali haingeliweza. Mbona hapa Tanzania wakati ambapo tuko katika karne ya 21, kiongozi wa upinzani, mtu ambaye ana haiba na ufuasi mkubwa, bado anashikiliwa? Kwa wakati mwingine nasema hivi, ni wakati tuache zile domodomo, ni wakati tuache labda ile msingi ya kuweza kuangalia kwamba labda sisi tutakaa tuweze kuangalia kwamba tunafurahikia kwamba labda tuna enjoy na tunapambana na maridhiano yanawekwa. Huyu kiongozi ambaye amechaguliwa ambaye ni katili, wacha niseme, anajua kwamba mnavyozidi kuzungumza na ahadi na ahadi, mwaka mmoja utaenda uishe, atasema basi wacha nimalize minne niweze kuondoka. Lakini mnapoweka force, mseme kwamba labda humu nchini Kenya kuna lawyer ama labda mwanasheria ambaye ni gavana kule Siaya anaitwa James Orengo, alishasema kwamba kupata uhuru lazima damu itiririke. Damu imetiririka Tanzania nyingi tena sana, mbona uhuru haujapatikana? Inamaanisha kuna mahali hamkufika. Humu nchini Kenya vijana walikuwa wameweza kujitokeza, wanaenda status kuweza kuchukua uongozi, pakatokea labda patashika hapa pale, Raila akamuokoa ndugu yake William Samoei Ruto. Lakini kwa wakati huu mnavyomuona kiongozi wa nchi ya Kenya ameweza kukosa amani, anaongea tonge za matusi ambazo labda pia nyinyi mkiangalia mnashangaa kwamba tuko wapi. Inaonyesha kwamba kachokorwa na anajua kwamba hana imani kabisa kushinda. Kwa ni himizo langu, tafadhalini, ninapofanya kipindi nitakuwa na share link muweze kuja tuweze kushirikiana, lakini ni himizo langu kwa vijana wenzangu Tanzania, maanake mimi sio mzee sana, ni vijana tuweze kusimama, tuweze kujifunza kwamba katiba inasema nini, tuweze kuenda kwa njia ambayo inafana. Kama itakataa basi wacha tuende tuchukue uhuru, manake itakuwaje kwamba chama kimoja kinaongoza hadi wa leo miaka hiyo yote ambao labda wazee humu nchini Kenya washazeeka. Kwa amani iweze kutanda Tanzania, lakini nasi tunawaombea sana, manake of late media za Kenya mingi sana zinaangazia uovu ambao unatokea Tanzania, manake media za kule zikishanunuliwa. Asante kwa kunipa nafasi.
Asante sana kaka Vincent, tunashukuru kwa mchango wako. Na pia tunahitaji mawazo yenu na strategy mbalimbali kutoka Kenya, kwa sababu kama mnavyofahamu sisi hii ni mara yetu ya kwanza kufanya maandamano au mapingamizi ya kiserikali. Hata kama tumefikia hatua kubwa mpaka sasa hivi, lakini bado kuna nanili mbinu ambazo bado tunazihitaji, na nyie tunajua kwamba mmekuwa ni wapiganaji wakubwa katika haya mambo ya siasa. Kwa hiyo michango yenu tunaitambua na tunaithamini, na karibu sana mara nyingine. Asante.
Asante sana. Asante sana, na utaangalia inbox, nilikuwa nimekutumia ujumbe jana alivyonifahamisha kuhusiana na hizi live Daktari Harris. Asante. Nilikutumia ujumbe, tutaweza kuwasiliana baadaye.
Sawa, asante.
Okay.
Kaka Bako, sijui kama uko tayari. Kama uko tayari, nitashusha live kwa muda wa dakika 15 ili na mimi nipumzike kidogo.
Hata
Dada, endelea, niko vibaya sana, endelea, endelea, endelea.
Uhuru, bora upumzike, Umekaa sana, unajua live yako umekaa sana, maskini umechoka.
Najua bora ujipe break kidogo da.
Constable Kenya